Wakad yakunu albalau min azzaujati, na wakati mwingine mtihani na haya matatizo yanaweza kuwa ni ya huyu mwanamke mwenyewe. Kivipi? Fatakunu mutatalibatan, mwanamke huyu ana mahitaji makubwa Sheikh, la yasuddu ainaha shay'un, jicho lake haliwezi kuzuia chochote linapoangalia. Tandhuru ila infaqi ghairiha minan nisa, anaangalia yale matumizi wanaofanyiwa wanawake wenzake na waume zao. Faturidu mithlahunna, na yeye pia anataka afanyiwe kama wao. Huoni balaa sasa hii? Ukipata mwanamke wa aina hii umekwisha. Mwanamke ambaye una kijitv chako cha ajabu ajabu ndani ya nyumba kwa kiasi chako unachopata, akatoka kwenda kwa jirani kusalimia shekhe, akifika anakuta mzinga wa TV. Shekhe, hapo patazuka balaa. Hivi we mume wangu wajua TV kweli? Kwa nini mke wangu, mbona niambia maneno kama haya? Wajua TV? Ndiyo najua TV. TV si hii hapa, hii ni TV hii. Hii si TV. Yule rafiki yako wallahi kamnunulia mke wake TV. Yaani nilitamani kuingia ndani ya ile TV. Shekhe, ukipata mwanamke wa aina hii ndani ya nyumba una msiba wa hali ya juu sana ndugu yangu. Sasa kuna mwanamke ambaye kila anachokiona kwa rafiki yake, kwa jamaa yake kafanyiwa na mumewe, yeye anahitaji afanyiwe jambo kama lile. Wazauju la yakdiru ala talbiyati talabatiha, na mume hana uwezo wa kukidhi mahitaji anayoyataka mke wake. Fayaqa'u shiqaqu almuaddiya ila alfiraqi, hapo itatokea mipasuko itakayopelekea watu wawili hawa kuachana na kutengana. Na haya masala tushayaona Sheikh. Binti amekwenda kwao kwenda kushtakia shida za mumewe. Wallahi sisi twala mara mbili tu, asubuhi na usiku peke yake. Mchana huwa hakuna kitu mamaangu. Sasa sikiliza ushauri unaotoka kwa mama huo. Hivi we yule fukara na masikini atakupeleka wapi? Wasia unaanza sasa na ushauri eh? Fukara yule masikini atakupeleka wapi mwanangu? Ninachokuomba kama utanisikiliza, omba talaka. Wanaume wapo wengi wa kuoa, watakuja wakuoe. Haya, niambie, kuna ndoa hapo ama kuna ndoana? Tayari kwenye nyumba yao kule asharuhusiwa kuomba talaka. Kwa hiyo itakuwa ndani ya nyumba saa zote nyimbo ni talaka.